Joe maskini, mwangalie anavyoangalia Joe. Oh my gosh. Oh my God. Oh, na anavyoiangalia. Oh.
Watanzania bana hawajirekebishagi hata siku moja, yani hawajiandaagi kwa sababu ya show. Yaani fire wamekuja hapa na mbwembwe nyingi sana, bado kidogo wagonge watu, lakini mwisho wa siku fire, kumbe fire lao halina maji. Hebu imagine tuko Mwanza, kuna ziwa Victoria iliko mjini kote, alafu fire inakosaje maji? Yaani ni mchongo ambao hauwezekani. Hebu ona mzigo unavyoisha huu. Yaani fire Mwanza kuna maji kila mahali.
Usiku wa Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 10 jijini Mwanza pametokea ajali ya moto mbaya kabisa ambao umeteketeza kiota cha starehe kiitwacho The Cask Bar and Grill ambacho kipo katika Rock City Mall. Kiukweli moto huo umeteketeza karibu kila kitu kilichokuwepo katika baa hiyo maarufu na iliyokuwa na wateja wengi sana. Sasa nimezungumza na mashuhuda wawili ambao wameshuhudia tukio zima kuanzia moto ulivyoanza mpaka mwisho. Wa kwanza ni dada huyu ambaye hajataka jina lake litajwe. Yeye alikuwepo pale ambapo alikwenda kula chakula na marafiki zake, na anasimulia moto ulivyoanza na hali ilivyokuwa.
Basi tulikuwepo pale, kama unavyojua Cask ni sehemu ya kula. Tumetoka zetu kazini tukiwa na marafiki wengine wawili watatu, tumekaa hapo tunakula mida kama ya saa 5 hivi, naona watu wanakimbia, wanasema kama wanashangaa. Hapo kulikuwa kuna msanii TID alikuwa anaimba. Ghafla tunaona watu wanakimbia kwenda kukimbia, sasa ikabidi tukaangalie nini, tunaona moshi, bonge la moshi mkubwa, hatujajua chanzo sasa ni nini, lakini in 2 minutes tukaona moto umewaka ghafla mkubwa. Basi yani kabla tujatoka, mi kabla sijatoka, ndani ya kama dakika 10 hivi fire ya moja ikawa imekuja, lakini kufika pale fire yenyewe ndo hivyo haina maji. Basi mpaka mi natoka nikawa kama nimekaa tena 10 minutes, fire nyingine ikawa inakuja. Basi nikawa nimeacha bali mpaka mimi nimeondoka, yani kasi ilikuwa tayari imeshashika moto yote, na juhudi hivyo, kulikuwa kuna mabomba yale ya pale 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 nani mall wamefungua maji, lakini naona ilishindikana kwa sababu fire ni kama ilichelewa kidogo. Kwa hiyo yani the moment imefika, yani kasi imeshaungua yote kabisa, ishaungua.
Imeteketea yote kabisa. Of course nimeona video walikuwa wanajaribu kutoa speaker na vitu kama hivyo, lakini nadhani vitu vichache sana vimeokolewa, sio?
Ah, vichache sana, yani kama ni kuokoa vitu labda ni vichache sana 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 sana, kwa sababu moto ule umewaka, yani ndani ya dakika moja ya pili moto unawaka vibaya sana.
Okay. Cask kwa mtu ambaye hajafika Mwanza ni sehemu ambayo imekuwa maarufu sana. Hebu tueleze ni sehemu ambayo ilikuwa inapendwa kwa nini?
Of course ni night club. Kwa mfano watu wakitoka kwenye barabara zingine, the only place in town ambayo unaweza ukakaa ukaenjoy the music na nini ni Cask. Of course iko katikati ya mji na yani watu wanaipenda. Ni sehemu moja ya kistaarabu, lakini yani ina vitu vya kisasa zaidi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, sio mbali na mji, watu wengi wanapenda kukaa hapo, huduma zao ni nzuri. Kwa hiyo yani ni sehemu ambayo hata ukiwa na mgeni wako ni sehemu ambayo ni reputable kwenda naye, yani hivyo. Of course watu wanapapenda sana, na pale kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 ndio huwa pana happen sana.
Okay. Wakati upo moto unawaka, ulipata bahati ya kuona manager, mkurugenzi, mtu yeyote ambaye anahusika pale alikuwa katika hali gani?
Of course na wenyewe walikuwa kule ndani, of course na wenyewe walikuwa yani it's like yani na wenyewe walishtuka, kwa sababu ilibidi kila mtu ambaye alikuwa amekaa kule ndani au pale karibu na stage wote waondoke, wote tukaondoka, yani pale tulikuwa tunaangalia tu moto the way unawaka. Kwa hiyo watu wenye magari yao wakabidi wanayatoa na nini hivyo, hata wale wafanyakazi wote na wenyewe, yani kila mtu alikuwa anakimbia, mpaka meneja mwenyewe, I mean mkurugenzi mwenyewe, yani Joe alisogea pembeni tu akawa anaangalia, hana cha kufanya, yani hivyo, it was so sad.
Okay. Wakati fire wamekuja, ile gari ya kwanza ambayo haikuwa haina maji na ile ya pili ilikuwa nao maji?
Sasa hiyo siwezi kuthibitisha kwa sababu mimi the moment toka ile ya pili ndio ilikuwa inafika.
Okay. Hali ilikuwaje wateja pale purukushani?
Yeah, of course watu walikuwa wanashangaa, wanakimbia huku na huku hivyo, yani kama unavyojua matukio kama hayo yakitokea lazima kuwe kuna mshangao kidogo. Watu wakawa wanashangaa, lakini watu walikuwa pia cooperative.
Yeah.
Baadhi ya wanaume wakawa wanajaribu kuvuta mipira ile, lakini sasa tunajua binadamu, ule moto ulikuwa mkali sana, yani ulikuwa mkubwa sana, kwa hiyo wakashindwa hata jinsi ya kusaidia.
Unahisi pigo likoje kwa wateja kama wewe, hii sehemu ambayo ilikuwa inapendwa imeungua? Hebu tuambie mtamiss nini?
Tutamiss vitu vingi, but we hope insurance itacover.
Yeah.
Tunaamini kwamba John ni mtu ni mtu ambaye anauelewa, ni mtu wa mjini, lakini pia kama mfanyabiashara, kwa sababu mimi pia nafanya biashara, of course imetutouch. Imagine unakuwa una mali zako umeweka huko, umefanya nini, alafu vinakuja vinaungua, of course inauma kwa kweli. Na wateja wengi wengi wamesikitika, wengi wamesikitika, yani wale wateja wale kabisa, wateja wamesikitika sana.
Lakini pia nimezungumza na DJ Ali B ambaye yeye alikuwa aperform vile vile baada ya TID. Wakati moto umeanza kuwaka, TID alikuwa kwenye stage. Baada ya TID angefuatia DJ Ali B ambaye naye amekuwa akitumbuiza mara nyingi sana katika baa hiyo. Yeye vile vile alikuwa na haya ya kusema.
Wakati moto unatokea kaka, huwezi kuamini, hamna mtu ambaye alikuwa anajua, kwa sababu sisi wote tulikuwa tunaendelea tuna michongo yetu na KD alikuwa anaimba. Lakini yani kama vile tukaona kwenye paa kama moto wa shisha hivi. Unajua ile mtu anavuta shisha hapa anapuliza juu.
Yeah.
Ndio kitu ambacho tumekiona kwenye rufu. Yaani zimepita dakika kama 4 hivi tukaona moto unaanza kutoka pembeni. Sasa si unajua na hii mzigo umetengenezwa wote na mbao kaka.
Yeah.
Kwa hiyo moto umeshika kwa haraka sana kwa sababu ya mbao ni nyingi hapa.
I say.
Noma sana, yani noma sana mwanangu.
Wameweza kujua chanzo?
Actually chanzo hapa hamna mtu ambaye mpaka sasa hivi yani hamna mtu ambaye anajua chanzo ni. Na sehemu ambayo moto umeanzia ni sehemu ambayo ilikuwa imefungwa. Inasemekana yani sio ni short ya umeme. Yani we all actually we don't know what's going on. Wote tu hatujui ni chanzo ni nini.
Kwa wale ambao hawaifahamu Cask ilikuwa ni sehemu ya aina gani?
Kaka, yani ni sehemu ambayo mzee ukifika yani wewe hapo ukiwa mikoani kuna sehemu ambayo unaambiwa ukifika tu Cask Mwanza ni sehemu ambayo iko lit, yani every weekend Ijumaa, Jumamosi na Jumapili Cask noma.
Eh?
Noma sana sana, noma kabisa kaka.
Mwekezaji alikuwa ameweka mzigo wa kutosha, sio?
Yani almost hapa mzee imeisha kama milioni 500 hivi imekata. Alafu mbaya zaidi kuna baa nyingine ilikuwa imefunguliwa mpya hapa inaitwa The Garage, ambayo The Garage hiyo na kama miezi 8 sasa hivi.
Eh.
Lakini hiyo haijaungua actually.
Yeah.
Iliungua ni hii Cask hii ya zamani. Lakini The Garage sasa hapo wana wote ndio tulikuwa tumekaa hapo, na Cask nyingine kulikuwa kuna watu tu wameorder cha vyakula nini na nini. Ndio hii yote imeungua, yote imeisha. Lakini huko kwenye The Garage bado iko fresh.
Siku yako imeharibikaje mzee?
Yaani mwanangu, niseme tu ukweli kwanza, mimi hapa sasa hivi nina losi mwanangu, huwezi kuamini, kibunda kirefu sana. Na hichi kibunda hata siwezi kukidai kwa sababu huyu ni mwanangu sana, afu ni mwanangu kabisa, alafu sio wala nini.
Yeah.
Pesa makaratasi kaka, hasara roho.
As long as na hakuna mtu aliyejeruhiwa, si ndio?
Hakuna mtu yeyote ambaye ameumia kaka, kwa sababu huu mchongo wakati unatokea watu wote wanauona. Kwa hiyo hata baadhi ya vitu vimeweza kutolewa nini. Hamna spika hata moja imeungua kaka.
Spika zote naona walikuwa wanazihamisha.
Zimehamishwa zote nini na nyoka. Labda kuna baadhi tu ya store, kuna store moja ya vinywaji na kama hiyo ndio imeisha.
Ni hasara kubwa sana kiukweli, kama ambavyo dada yetu alisema mwanzo kwamba kwa biashara kubwa kama hii lazima kitu kama insurance, mtu kama huyo mfanyabiashara atakuwa amelizingatia hilo. Kwa hiyo kama alifanya hivyo, ambayo naamini au tunaamini itakuwa hivyo, basi hasara kidogo itakuwa sio kubwa ukilinganisha na kama asingekuwa ama kama hajakata insurance kabisa au bima kabisa. Pole sana kwa mmiliki wa The Cask Bar and Grill, lakini vile vile pole kwa wateja na watu wanao wapenda starehe au wapenda burudani ambao walikuwa hii sehemu wanaipenda sana.